Na timu ya GSU imefuzu kwa nusu fainali ya mkondo wa kwanza wa msururu wa VOLIBOLI ya kitaifa baada ya kuilaza timu ya Karanga kwenye mashindano yanayoandaliwa mjini Nyeri. GSU walianza mechi hiyo kwa kishindo na wakachukua uongozi kwa seti ya kwanza kwa alama 25-14. Kwenye seti ya pili, vijana wa GSU waliwazidi maarifa wapinzani wao na kuzoa alama 25-14. GSU ambao ni mabingwa wa mwaka 2014 walijihakikishia ushindi wa mechi hiyo baada ya kushinda seti ya tatu kwa mpigo kwa alama 25-15. Katika mechi nyingine, timu ya KCB ilipata ushindi wa seti 3 mtungi dhidi ya MKU upande wa kinadada.
Okay, this season we are doing enough practice. We are having enough time for us to practice. Our coaches are doing their best. I think we have the best team now.
We've done enough of training this year. By the fact that we're not traveling to Tunisia for the Africa Club Championship, but we are contented with what we are doing now. The team is doing well. We have youth in the club, potential players, and I think this year is a good year for developing the game.